Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyal murshida wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam, leo tuna darsa hapa ni ad-darsu tasiu. Ad-darsu tasiu, somo la tisa. Baada ya kuwa tumesoma somo nane katika kitabu hichi DURUWSU LUGHATUL ARABIYYAH li ghairi natiqina biha, leo tunasoma ad-darsu tasiu, somo la tisa, na leo tutaangalia katika darsu tasiu ina hamza na ba. Kwa hiyo tunaanzia na darsu tasiu alhamza, nalo ni anatupa maswali na majibu. Anauliza, man hadha rajulu, man hadha rajulu, ni nani mtu huyu? Man hadha rajulu, ni nani mtu huyu? Huwa Abbasun, huwa Abbasun, yeye ni Abasi. Huwa Abbasun, yeye ni Abasi. Abbasun tajirun, Abasi ni mfanyabiashara. Abbasun tajirun ghaniyun, Abbasun tajirun ghaniyun, Abasi ni mfanyabiashara aliye tajiri, au Abasi ni mfanyabiashara tajiri. Hamidun mudarrisun, Hamidun mudarrisun, Hamidu ni mwalimu. Hamidun mudarrisun jadidun, Hamidu ni mwalimu mpya. Ma hadha, nini hii? Hadha tufahun, hili ni tufaa. Atufahu fakihatun ladhidhatun, tufaa ni tunda tamu. Ma dhalika, ni nini ile? Dhalika usfurun, yule ni ndege. Al-usfuru tairun saghirun, usfuru ni ndege mdogo. Al-arabiyatu lughatun sahlan, al-arabiyatu lughatun sahlan, Kiarabu ni lugha nyepesi. Al-arabiyatu lughatun sahlatun, Kiarabu ni lugha nyepesi. Anaendelea chini hapa anasema al-arabiyatu lughatun jamilatun, al-arabiyatu lughatun jamilatun, Kiarabu ni lugha nzuri. Ammaru talibun mujtahidun, Ammaru ni mwanafunzi mwenye juhudi. Wa Mahamudu talibun kaslanun, na Mahamudi ni mwanafunzi mvivu. Wa Mahamudun talibun kaslanun, na Mahamud ni mwanafunzi mvivu. Man anta, ni nani wewe? Man anta, ni nani wewe? Anajibu anasema ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. A anta talibun jadidun, je, wewe ni mwanafunzi mpya? Naam, ana talibun jadidun. Naam, ana talibun jadidun, ndiyo mimi ni mwanafunzi mpya. Hapa tumeona katika darasa hii maneno yametumika hapa ni hadha na man pamoja na ma. Hadha tunasema ismu isharat lilmufrad almudhakkar alqarib alaqil wa ghairu alaqil, na Pia tuliangalia man ni iliyotumika man, man hadha au man anta, nani wewe. Man tunasema ni al-istifham, ni harfu al-istifhami, na hii inakuwa lilaqil, kwa wale wenye akili, kwa maana binadamu. Na ma inaweza kutumika, ina maana nyingi, lakini hapa imetumika kama harfu al-istifham li ghairi al-aqil, ni alama ya kuulizia kwa kile kisichokuwa na akili, kwa maana kwa asiyekuwa binadamu. Katika tamarinu hapa kuna namna ya kujibu, ameweka mifano, ameweka sentensi ambazo mwanafunzi anatakiwa kuzisoma akisema iqra waktub, soma na uandike. Tamarinu maana yake ni mazoezi. Ana katika tamarinu ya mwanzo, katika tamrinu ya mwanzo anasema iqra waktub, soma na uandike. Ya kwanza anasema Mahmudu talibun qadimun. Mahmudun talibun qadim. Mahmud ni mwanafunzi wa zamani. Qadimun maana yake wa zamani. Haya yamewekwa ili mwanafunzi asome yeye na ajibu yeye, lakini nitajaribu kusaidia kwa hili peke yake kwa sababu ni kusoma tu. Anasema adhalika rajulun mudarrisun jadidun, adhalika rajulu mudarrisun jadidun, je, mtu yule ni mwanafunzi mpya? Adhalika rajulun, adhalika rajulu mudarrisun jadidun, je, mtu yule ni mwalimu mpya? Jibu anasema la, hapana. Huwa tabibun jadidun, yeye ni daktari mpya. Huwa tabibun jadidun, yeye ni daktari mpya. Ahadha darsu sahlun, ahadha darsu sahlun, je, darasa hili ni jepesi? Je, somo hili ni jepesi? Anauliza, manake utajibu wewe kama unalionaje. Na swali la nne anauliza Abbasun tajirun shahirun. Haulizi, ameweka sentensi anasema Abbasu tajirun shahirun, Abasi ni mfanyabiashara mashuhuri. Namba tano au alkhamis, Bilalu muhandisun kabirun. Bilalu muhandisun kabirun, Bilali ni muhandisi mkubwa au ni fundi mkubwa. Wasadisu, namba sita, al-ingiliziyatu lughatan sabatun. Al-ingiliziyatu lughatun sabatan. Al-ingiliziyatu lughatun sabatan. Sabatun. Kiingereza ni lugha ngumu. Lughatun sabatun, lugha ngumu. A anta rajulun ghaniyun, a anta rajulun ghaniyun. Namba saba, je, wewe ni mtu tajiri? Jibu anasema la, hapana. Ana rajulun faqirun, mimi ni mtu muhitaji. Ana rajulun faqirun, mimi ni mtu fakiri, hitaji. Wathamin, na namba nane, Alqahiratu madinatun kabiratun. Alqahiratu madinatun kabiratun, Kairo ni mji mkubwa. Kairo ni mji mkubwa. Alqahiratu madinatun kabiratun. Watasiu, na namba tisa anasema a anta mudarrisun qadimun, je, wewe ni mwalimu wa zamani? A anta mudarrisun qadimun, je, wewe ni mwalimu wa zamani? Ajibu anasema la ana mudarrisun jadidun. La ana mudarrisun jadidun, hapana, mimi ni mwalimu mpya. Na al-ashir au la kumi anasema ahamidun talibun kaslanun, ahamidun talibun kaslan. Je, Hamidu ni mwanafunzi mvivu? Kaslanun maana yake mvivu. La, hapana. Huwa talibun mujtahidun, huwa talibun mujtahidun, yeye ni mwanafunzi mwenye juhudi. Naam, hiyo ni tamrinu ya mwanzo, na tamrinu ya pili inamtaka mwanafunzi ayatizame maswali, ayaandike na ayajaze, kama alivyosema dha fil firaghi fi jumlati al-atiyatu, jaza au weka katika sehemu zilizoachwa wazi katika sentensi la atia zifuatazo, nata munasiba, sifa zenye kunasibiana. Natun maana yake ni sifa. Kwa hiyo nata munasiba, kinachowekwa ni sifa yenye kunasibiana au yenye kuendana na sentensi. Na tamrinu ya tatu anasema dha fil makani al-khali fi jumlati al-atiya, anasema fi jumlati al-atiya manuta munasiba, manuta munasiba. Na anasema weka katika sehemu ambayo iliyokuwa wazi katika sentensi zifuatavyo, mweke manutan ambaye ananasibiana. Manutan maana yake ni yule mwenye kusifiwa, natun ndio sifa yenyewe. Kuna sifa ni natun, manuta ni yule mwenye kusifiwa. Kwa hiyo hapa yeye anachotaka, hii ya juu ilikuwa unamweka natun, natan ambaye ndio natun, yule ambaye ana ile sifa yenyewe. Na hii tamrini ya tatu hapa unatakiwa umweke manuta, yani huyo aliyesifiwa ndio umjaze hapo. Na tamrini ya tatu anasema iqra, soma. Kwa hiyo hapo some mwenyewe. Kaslanun, mvivu, jawanun, mwenye njaa, atoshanu, mwenye kiu, adhbanun, ghadhbanun, aliyekasirika, mwenye hasira, malaanun, iliyojaa. Ana jawanun, mimi nina njaa. A anta jawanun, je wewe una njaa? Anasema la, hapana. Ana atushanu, mimi nina kiu. Limadha almudarrisu ghadhbanu alyawm? Limadha almudarrisu ghadhbanu alyawm, ni kwa sababu gani mwalimu amekasirika leo? Kwa hiyo utajibu mwenyewe. Na la nne anasema alkubu malanu, glasi imejaa. Alkubu malwan malaanu, kwamba glasi imejaa. Hapa kuna maneno mapya utayasoma mwenyewe, na tutakuja darsa adasu tasi uba, somo la 9 ba, ambapo hapa unasoma aina almudarrisu, yuko wapi mwalimu? Jibu anasema huwa fil fasli, ye yupo darasani. Wa aina almudarrisu aljadidu, na yuko wapi mwalimu mpya? Anasema huwa inda almudiri, yeye yupo kwa mkuu. Aina talibu aljadidu, yuko wapi mwanafunzi mpya? Anasema dhahaba ila almaktabat, amekwenda ofisini. Dhahaba ila almaktabati, amekwenda ofisini. Man dhalika arrajulu tawilu alladhi kharaja alana min almadrasati? Man dhalika arrajulu tawilu, ni nani mtu yule mrefu? Alladhi, ambaye, kharaja alana min almadrasati, Ametoka hivi sasa shuleni ni nani? Jibu anasema huwa almudiru aljadid, huwa almudiru aljadid, yeye ni mkuu mpya. Wa man alwaladu as-saghiru alladhi kharaja al'ana min alfasl, wa man alwaladu as-saghiru alladhi kharaja al'ana min alfasl, na ni nani mtoto mdogo ambaye ametoka hivi sasa darasani? Wa manil waladu saghiru, na ni nani mtoto mdogo alladhi kharaja al'ana min alfasl, ambaye ametoka hivi sasa darasani? Anajibu anasema huwa ibnul mudiri aljadid, huwa ibnul mudiri aljadidi, yeye ni mtoto wa mkuu mpya. Huwa yeye ibnul mudiri ni mtoto wa mkuu, yani wa mwalimu mkuu, aljadidi mpya. Amesema huwa ibnul mudiri, yeye ni mtoto wa mkuu. Ibnu anakuwa mudhafu, almudiri mudhafu ilayhi majrur, aljadidi ni sifa au natu ya nani? Ya almudiri, kwa hiyo naye anakuwa majrur. Tunaposema sifa, sifa siku zote inamfuata mwenye kusifiwa. Katika kanuni ya Kiarabu, mwenye kusifiwa akiwa marufuu na sifa inakuwa marufuu, mwenye kusifiwa akiwa majrur na sifa inakuwa majrur, mwenye kusifiwa akiwa mansubu na sifa inakuwa mansubu. Kwa hiyo hapa nisema huwa ibnul mudiri, yeye ni mtoto wa mudiri, mtoto wa mkuu. Kwa hiyo mudiri amekuwa majururu kwa sababu ni mudhafu ilayhi, lakini sifa yake aljadidi mpya, mpya amekuwa majururu kwa sababu amemfata huyo anayesifiwa. Kwa hiyo almudir tunasema ni manutu, aljadidi ni natu, yani almanutu mwenye kusifiwa, aljadidi ndio natu yenyewe au sifa. Au almudir tunasema almausuf na aljadidi ni sifa, sifa aljadid. Tukiendelea hapa katika ukurasa uliofuata, liman tilka sayaratul jamila, ni ya nani gari ile nzuri? Liman ni ya nani? Tilka sayaratul jamila, ni ya nani gari ile nzuri? Anasema hiya lilmudiri aljadid, hiyo ni ya mkuu mpya, hiyo ni ya mkuu mpya. Liman hadha alkitabu alkabiru, liman hadha alkitabu alkabiru, ni cha nani kitabu hiki kikubwa? Anasema huwa lilmudiri, hicho ni cha mkuu. Hiya lilmudarrisi, hicho ni cha mwalimu. Huwa lilmudarrisi, hicho la samani, tarejea tena. Liman hadha alkitabu alkabir, ni cha nani kitabu hiki kikubwa? Anasema ahuwa lilmudiri mudarrisi, je, hicho ni cha mwalimu? Ahuwa lilmudarrisi, je, hicho ni cha mwalimu? Jibu anasema la, hapana. Huwa litalibil jadidi, huwa litalibil jadidi, hicho ni cha mwanafunzi mpya. Litalibi, ile lam inaonyesha umiliki kwamba ni cha nani. Litalibil jadidi ni cha mwanafunzi mpya. Angesema lilmudiri manake ni cha mkuu, lilmudarrisi ni cha mwalimu, lakini anasema litalibi ni cha mwanafunzi, litalibil jadidi ni cha mwanafunzi mpya. Na hiyo ni harfu jari na inasababisha hiyo talibu inakuwa majururu kwa sababu ya hiyo lam, na ile jadidi ndio sifa ya huyo talibu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni natu tunaita, na natu anamfuata manutu. Manutu amekuwa majurur kwa sababu ya lam, na sifa yake au natu yake imekuwa naye ni majurur kwa sababu ni tabiu au ndiye anayemfuata huyo mwenye kumsifu. Aina almilaqatu saghiratu, aina almilaqatu saghiratu, kiko wapi kijiko kidogo? Aina almilaqatu saghiratu, almilaqatu maana yake ni kijiko, asaghiratu kidogo. Aina almilaqatu saghiratu, kiko wapi kijiko kikubwa? Hiya fil kub, hicho kiko Katika glasi. Huwa fil kub, iko katika glasi au kiko ndani ya glasi. Aina alkursiyu almaksur, aina alkursiyu almaksur, kiko wapi kiti kilichovunjika? Huwa hunaka, hicho kiko kule. Hiya hunaka, hicho kiko kule. Sasa hapa amejaribu kuonyesha ukiangalia almilaqatu saghiratu, as-saghiratu ni naatu wa nani? Wa manutu ambaye ni nani? Almilaqatu. Almilaqatu tunasema ni manutu, yani mwenye kusifiwa. Ana saghiratu ni naatu, yani sifa. Na hapa kwenye filkubi, hapana, hapa chini aina alkursiyu almaksuru, alkursiyu ni manutu, almaksuru ni natu, yani sifa. Kwa hiyo tukisema natu maana yake ni sifa, manutu maana yake ni mwenye kusifiwa, au sifa na almausuf. Almausuf ni hiyo ndio inaitwa almausuf ndio anakuwa almanutu, na sifa ndio inakuwa annatu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza asitumia natu almanutu akatumia sifa almausuf. Kwa hiyo katika tamrin anasema tamarin iqra waktub, soma na uandike. Akakuwekea maneno hapo, sentensi hizo kuanzia ya mwanzo ambayo unatakiwa isome na uandike, na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano ambayo unatakiwa isome na uiandike. Na tunakwenda katika ukurasa mwingine hapa, sentensi ya 6 na ya 7 na ya 8 na ya 9 na ya 10. Na pia tunaingia tamrini nyingine, anasema imla fil firaghi fi ma yali, kwamba ujaze hapo katika sentensi katika sehemu zifuatazo, binatu alladhi baina qausaini, kwamba sifa ambayo iko baina ya hizo sentensi mbili, baada tahlitahu bi al inda luzum. Kwa hiyo uangalie hiyo sifa unaweza kuiweka hapo, utaiweka hapo baada bi al, utaiweka bi al na utaweka sifa yake hapo, na hii ni kwa mujibu wa darasa ambazo tayari ushazisoma. Kwa hiyo utaangalia hapo, utaweka mwenyewe, na huku mbele akakuwekea zile sifa zenyewe ambazo utaziunganisha na hii sentensi ambayo umewekewa hapo. Na mwisho huku kuna iqra ambayo nataka usome tu, akakuelezea talibu alladhi kharaja min alfasli, mwanafunzi ambaye ametoka darasani, alana, hivi sasa, min Indonesia, anatokea Indonesia. Na utasoma hapo, na hapa chini akakuwekea kwenye kiboksi bintu jadidu, bintu akasema ni manuutu, yani ndio mwenye kusifiwa, alafu jadidu mpya, maana yake ndio natu, yani ndio sifa. Kisha kuna alkalimatul jadid ambayo utazisoma hapo, na hapo tutakuwa tumemaliza somo la 9. Ndugu zangu wale ambao wanafuatilia darasa yetu, hapo ndio mwisho wa somo la 9. Kwa hiyo inshallah fuatilia, soma, elimu inahitaji juhudi. Tunakuomba pia usubscribe katika channel yetu na pia kulike na pia unaweza ukashare hiki ambacho tumekileta. Hii ni kwa faida yetu sote, tunajifunza lugha ya Kiarabu, lugha inayotumika katika dini yetu, ni lugha ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Panahitaji juhudi, unahitaji kutumia gharama wakati mwingine, kwa sababu hata sisi tunaotengeneza hizi darasa tunatumia gharama ili kuweza kutengeneza. Kwa hiyo na wewe kuweza kuingia katika chaneli yetu, kutizama, kusoma, kusikiliza, ukaandika, ukaweza kushare, unatumia gharama, lakini kwa ajili gani? Unatumia gharama kwa ajili ya kujifunza jambo la kheri, kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya Mola wako. Kwa inshallah hapo ndio mwisho wa somo letu. Karibuni sana pia katika huduma zetu kupitia kituo chetu cha Abu Awadh Islamic Culture and Propagation AICP. Tushiriki kwa pamoja katika kuzidumia afya zetu, lakini pia kukumbushana haya na yale yanayohusiana na dini yetu. Hiyo ndio darasa yetu ya leo. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Muhammad Mshana.
Wa pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu, Unguja, Zanzibar. Kwa yeyote mwenye matatizo mbalimbali ya maradhi, basi karibu pale uone fani tulizokuwa nazo na uwezo tulionao katika kuyashughulikia matatizo mbalimbali ya maradhi ya binadamu. Hatushughuliki na maswala sana ya mambo kiwanja kinataka kuuzwa na nyumba, hapana. Tunashughulika zaidi na maradhi na matatizo yanayowathakili watu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.